Viongozi wa shule ya sekondari Call and Vision pamoja na wanafunzi wamemshukuru mbunge wa jimbo la Mtwara Mjini Mheshimiwa Hassan Mtenga kwa kuchangia ujenzi wa uzio wa shule hiyo, ambapo ametoa tofali 2000 pamoja na mifuko 30 ya saruji. Mheshimiwa Mtenga ametoa vifaa hivyo Februari 27 mwaka huu, ikiwa ni utimizaji wa ahadi aliyoweka siku ya mahafali ya kidato cha 4 mwezi Novemba mwaka jana alipoalikwa na shule hiyo kuwa mgeni rasmi.
Mheshimiwa mbunge wetu, kama mnavyokumbuka, mwaka jana kwenye mahafali ya kidato cha nne alitoa ahadi, na ahadi hiyo ndio amekuja kuitimiza. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo, mimi kwa niaba ya bodi nikushukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa ambayo unaifanya, sio kwa shule hii tu, lakini katika jimbo lako. Sisi tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukutia nguvu, aendelee kukuwezesha, na sisi kama raia wa jimbo lako tutaendelea kukuombea.
Kwanza kumshukuru Mheshimiwa mbunge. Yaani kuna wengine huwa wanaahidi lakini kutimiza inakuwa shida. Lakini kwako mheshimiwa, kabla sijakukaribisha, kwa niaba ya shule yetu, mimi niseme maneno machache. Shule hii ni ya imani ya Kikristo, inamilikiwa na kanisa. Chanzo cha ujenzi wake ilikuwa ni sadaka ya mjane mmoja, tena ilikuwa shilingi 10,000 tu, yaani milioni 10. Lakini jinsi ambavyo tunaona maono, tunaona Mungu akiinua. Sasa miongoni mwa watu ambao wameguswa ni wewe kwenye kutujengea uzio. Tulipokuambia ulikuwa tayari, na leo tunaona ya kwamba kumbe ukipanga jambo, ukimshirikisha Mungu au ukimwomba Mungu huwa linatimia. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao umetuunga mkono kwenye maono haya, na kwa niaba ya kanisa nikushukuru sana. Na mimi niseme ya kwamba Mungu akukumbuke kwenye maisha yako, kwa sababu kila sadaka lazima unapotoa Mungu anaikumbuka ile sadaka. Kwa hiyo kwa niaba ya Kanisa la Biblia Tanzania nikushukuru sana kwa sadaka hii nzuri ambayo leo tutaipokea kwa ajili ya kuanza uzio, kwa ajili ya usalama wa hawa vijana wetu wa kike na wa kiume. Kwa hiyo niseme asante, na katibu wako rafiki yangu Hansi, tumetoka naye mbali sana, mkulima mwenzangu, lakini leo namuona anakusindikiza. Kwa hiyo mimi niseme asante sana, na wanafunzi mimi niseme asante sana hata kupokea hilo jambo, kwa sababu yenu hata tukamwalika mbunge. Kwa hiyo na nyinyi kidato cha nne jiandaeni, tumpate mgeni mwingine atakayesababisha muujiza.
Tukio fupi ambalo linahusisha kutukabidhi tofali kama sehemu ya ahadi ya mbunge alipofika kushiriki nasi kwenye mahafali ya kidato cha nne mwaka jana.
Upande wake Mheshimiwa Mtenga amewaasa wanafunzi shuleni hapo kusoma kwa bidii ili watimize ndoto pamoja na kuwasaidia wazazi wao.
Mama Samia Suluhu Hassan mnamjua? Ndio. Eh? Ndio. Mnampa zawadi gani? Mnampa kura eh? Ndio. Nyingi. Ndio. Kwa hiyo wanafunzi, mimi niwaombeni kwamba kilichowaleta hapa kwa sababu mnakifahamu, na kama mnakifahamu someni. Hakuna urithi mtakayeachiwa na wazazi wenu zaidi ya elimu. Hakuna. Munasoma hapa kwenye mazingira magumu, wazee wanahangaika huko, wanauza mavitumbua, wanakopa mikopo damu na vitu vingine, nyinyi musome. Kwa hiyo msiwaangushe wazazi. Na mkiwa hapa shuleni, yani muonyeshe kama nyinyi ni wanafunzi, haswa kitu kikubwa nidhamu. Huwezi kufaulu kama huna nidhamu, kwa sababu kama hauna nidhamu hata akili hautakuwa nayo shuleni. Kwa hiyo na nyinyi mnapofika mahala mkaja kupata elimu ambayo ni kubwa, nendeni mkawasaidie wazazi kwenye elimu yenu. Msitoke hapa mmerudi nyumbani mnasema sasa ninasubiri ajira serikalini. Ajira serikalini iwe ni sehemu mbadala. Imetokea kwako, lakini lazima ujipange kwamba una elimu ya kutosha, nini ufanye cha kufanya cha kuweza maisha yenu yaendelee. Kwa hiyo la kwangu mimi lilikuwa ni hilo.
Na niendelee kuwashukuru watoto. Shule yenu kwa kweli inatupa sifa, inatupa sifa, na walimu kwa kweli mimi niwashukuru sana, maanake shule yenu hii kila mnakopita huko, kwa kweli Mungu awabariki sana na mnafundisha. Alafu nikiona ni vijana, kwa sababu muda huo wazee ndio walikuwa wanafundisha vizuri. Sasa shule hii ina vijana watupu. Sasa hongereni sana jamani.
Katika kutambua umuhimu wa michezo, Mheshimiwa Mtenga ameahidi kuwanunulia wanafunzi hao jezi seti mbili pamoja na mipira.
Lakini nimemweleza mwalimu tutakuja kuwaleteni jezi pea mbili za wanaume na wanawake.
Kutokea shule ya sekondari Call and Vision iliyoko halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani, Heribini Hamis, Chivihi Media.